Refresh.
Habari ya mjini ni kuwa bia tamu, I know, na bia ya kijanja Serengeti Premium Light kwenye msimu huu wa sikukuu wamekuja na bonge la dude. Mpango mzima unaitwa DJ Compare Winners Tour, and tour hii iliyosheheni burudani za kutosha. DJ Compare Winners Tour ita happen kwenye bars ndani ya majiji yafuatayo: Dodoma, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam. Tutapati na washindi wa Serengeti Light, DJ Compare, wasanii, legendary DJs na mastaa kibao. Jiandae kushuhudia skills za maufundi wa burudani huku ukitake a bite out of life wewe na washikaji zako pamoja na bia yetu pendwa. Vibes ya Vibes inaletwa kwenu na the only Tanzanian light beer, sio nyingine bali ni Serengeti Premium Light. Zama Insta, Twitter na Facebook kwa updates za DJ Compare Winners Tour kupitia @SerengetiPremiumLight. Tell a friend to tell a friend, it's going down. And also kwa wewe mpenzi wa smartphone, sim janja janja, Note 11 ndio mzigo wa kijanja zaidi. Kama ushawahi kutumia Infinix Note series utakuwa unaijua kwa ubora wake. Kama bado, basi jiunge kwenye familia hii na Note mpya kabisa. Note 11 Pro inakuja na sifa kibao kubwa. Vitu vingi kwenye simu hii ya kijanja kabisa ni kamera kubwa ya megapixel 64 inayoweza kurekodi video HD pamoja na kupiga picha kali. Memory yake ni GB 128 pamoja na RAM ya GB 8. Betri yake ina miliampia 5000 huku kioo chake kikiwa ni 6.95. Infinix Note 11 Pro, play big.
Refresh.
Na moja kwa moja kwenye story ya kwanza jioni ya leo. Baada ya kukuza maneno mtandaoni kuziponda tuzo za Tanzania Film Festival Awards 2021 kuwa tuzo hizo hazina mastar, na inasemekana mastar wengi wa Bongo Movie wamezisusia sababu ya kukosa imani nazo. Tupo na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo.
Kwanza sio kweli kwamba mastaa hawapo. Mastaa wapo kwenye tuzo hizi. Wapo akina Irene Uwoya, wapo kwenye tuzo hizi. Mastaa wengi wapo. Lakini wapo kina JB, yani siwezi kuwataja wote, lakini wapo mastaa. Na umeuliza swali la msingi, sijui kama lugha hii nikitumia wadau wangu wapenzi wa filamu wataifurahia. Inaonekana tayari kumeshaanza kuwa na hofu kwamba tayari sasa watu walishajipangia ushindi, wanaona kwamba sasa haya maji bora kama ni marefu. Kwa tayari kunaanza kuzuka hizo kelele mitandaoni. Wengine wanaforce kuwa na categories ambazo zitamwezesha yeye ashinde kirahisi. Sasa mimi kidogo inanisikitisha. Kwa sababu sasa hivi ni lazima tukubali kwamba sekta hii ya filamu inakuwa tena kwa kasi kubwa sana. Wanaibuka vijana wadogo undergrounds ambao hawajulikani popote, lakini wana vipaji na wanakubalika, wanafanya kazi nzuri. Sasa wale nao wameingia katika kinyang'anyiro na wameingia na wale ambao ni mastaa ambao wamekuwa katika industry hii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wote wanashindanishwa mle. Sasa lazima tukubali, wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Vigezo ambavyo tuliviweka kikubwa ni kwanza iwe ni kazi ya sasa hivi, sio ambayo imezalishwa nyuma ya mwaka 2019. Kwa ni kazi ambayo imezalishwa kuanzia mwaka 2019 kuja mbele. Lakini kigezo kingine kwamba anayeleta ile kazi iwe ni kazi yake, hatimiliki. Wewe ambaye unaleta kazi ile, make sure kwamba ile kazi ambayo unaleta ni kazi yako. Kwa hiyo kuna vigezo vingine vidogo vidogo, lakini hivyo ilikuwa ndivyo vikubwa. Sasa wewe producer ukileta kazi, kwa mfano labda unaleta tamthilia ya Jua Kali, natoa mfano tu, si kwa lengo la kumpigia debe, lakini mfano tu. Producer wa Jua Kali tunajua kama ni Lamata, Lea Mwenda Mseke. Sasa ukishaleta ile kazi yako, ndio utaamua kwamba katika kazi yangu hii, tamthilia yangu hii ya Jua Kali, kuna waigizaji nane. Yupo Dola mfano, yupo Godliver na wengineo. Sasa pale ndio unasema kwamba mimi nataka labda katika category fulani, labda mwigizaji bora wa kike aingie Godliver. Unajaza fomu, unaandika pale.
Nani anatoa option hiyo?
Ni we mwenye kazi yake.
Producer.
Producer ndo anatoa hiyo option. Kwa hiyo ndo anatuambia kwamba anapojaza zile fomu kwamba nani anataka aingie katika category fulani.
Wasanii wako wengi kwenye tamthilia, anachagua wote au ana point mmoja?
Ni yeye mwenyewe, akitaka kuchagua wote ruksa, akitaka kuchagua wachache ruksa. Yaani yeye ndio mwenye kazi, yeye ndio anaamua Nani kutoka kwenye kazi yake aingie. Lakini pia tunawahamasisha kwamba wakati anachagua awashirikishe wale wasanii wake kusudi wakubaliane.
Aha, walimwengu wanauliza kwa nini isingekuwa bodi ndio inachagua filamu kwa utaratibu mzuri kuliko kumpa nafasi hiyo producer wa filamu husika, sababu producer naye anaweza kumweka mtu kwa maslahi yake. Pia akiona tofauti na msanii wake anaweza asimuweke.
Hapana, huo sio utaratibu. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba hizi filamu sio mali ya bodi. Kama bodi ingekuwa ina mali, ina filamu zake, ndio tungesema kwamba tuna uwezo kuwaingiza. Lakini hizi filamu zina wenyewe. Nimetoa mfano, Panguso ni mali ya Jimmy Mafufu. Jua Kali ni mali ya Lamata. Huba ni mali ya Lulu Hassan. Kwa hiyo hizi filamu zina wenyewe. Sasa hatuwezi kumuingilia mtu kwamba lazima fulani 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 aingie kwenye tuzo. Huo sio utaratibu. Kwa hiyo hata kama wao wana kama sema kwamba kuna nafsi, ni kweli inawezekana mtu amekosana na producer wake. Lakini sasa ni kama vile unakosana na mwajiri wako. Wewe msanii huwezi kukosana na producer kwa sababu yule producer ni mwajiri wako. Lazima mtafute namna mkae muelewane, hata muombane radhi kusudi nafasi inapotokea kama hivi akukumbuke. Lakini kusema kweli kwamba serikali tuingilie, tulazimishe kwamba fulani aingie kwenye kinyang'anyiro, hiyo hatuwezi kufanya. Kwanza tutakuwa tumemvunjia heshima yule producer ambaye ndiye mwenye ile filamu. Lakini pili, tutakuwa tumevunja utaratibu, haki za wasanii na haki za mtu binafsi. Sababu ile ni intellectual property yake, tumevunja haki zake. Lakini pia tutakuwa tumefanya kampeni, kwa sababu kama mimi kama bodi serikali, bodi ya filamu, nasema kwamba hapa hebu muingize Ray Kigosi, hebu muingize Jimmy Mafufu, hebu muingize JB, muingize nani. Ina maana kwamba tayari automatic inakuwa nimempigia kampeni kwamba nimemuingiza pale ili ashinde. Kumbe mimi natakiwa niwe neutral. Sema tu kwamba jamani, serikali imewakumbuka wadau wake na tutumie nafasi hii kwa manufaa ya tasnia na manufaa yetu wenyewe. Tusianze kulaani hizi tuzo. Unajua unapoanza kuzilaani, zipo tuzo nyingi ambazo zimeshatokea kwa nia njema, lakini kwa sababu ya midomo yetu wenyewe zile tuzo zikaenda zikafa. Sasa hizi zimeletwa na serikali. Tutegemee kwamba kwa sababu ni kitu kikubwa na ni mara ya kwanza, changamoto za hapa na pale hazitakosekana, zipo, lakini zinapotokea hizo changamoto tunarekebisha, tunakwenda mbele. Lakini pia kubwa nataka niwaambie kwamba hata kama hautashinda ambaye umeingia katika kinyang'anyiro, kuna zawadi yako tumekuandalia. Hili sija kulisema popote, labda nitumie nafasi hii kuambia zile filamu ambazo tumezipokea zote, whether zitashinda ama hazitashinda, kuna baadhi ya wasambazaji makampuni nimeongea nao kwamba waje kuzinunua zile filamu. Kwa ukishinda ukapewa tuzo utashukuru Mungu, lakini hata kama hukushinda, lakini mradi umekuwa nominated na filamu ambayo imeingia imekuwa nominated, hatutakuacha bure.
Pia exclusively kwa mara ya kwanza Dr. Kilonzo ametupa heshima refresh ya kutuonesha sample mbili za tuzo hizo ambazo bado kwanza hazijapitishwa, pia na design ya muonekano utakavyokuwa na eneo litakapofanyika tuzo hizo.
Hii imetoka.
Hii imetoka nje. Lakini sasa kidogo hapa kumekuwa kuna changamoto kwamba hivi kwa nini tukatengenezee tuzo nje tuache designers wetu hapa Tanzania. Kwa hilo ni agizo ambalo tumepata kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hii tusiendelee naye kwa sababu huyu ni mtu wa nje, ni bora turudi hapa Tanzania tutengeneze tuzo, tuwaagize watutengenezee tuzo zenye maudhui ya Kitanzania. Yeah.
Na mimi ningependekeza tuna madini hapa. Tumia kidogo madini ya nyumbani kidogo hapa.
Yes.
Chidi Benz alikuwa ananiambia bwana, mimi nina tunzo nyingi sana lakini ni machuma tu, siwezi kwenda kupata hata 100 huko mtaani. Hebu lioneni hili nalo pia. Tuna madini mengi sana hapa Tanzania.
Yes, tuna madini, tuna tanzanite, tuna dhahabu, tuna mambo mengi tu. Tunaangalia, lakini pia sio hivyo, hata mimea tuna mpingo. Mpingo ni mti ambao uko very unique kwa wachongaji. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunataka tutumie rasilimali zetu kuona kwamba tunatoa tuzo ambazo zina rasilimali zetu. Hii mbili zimekuja kwa pamoja, hii hapa na ile pale.
Hii hapa.
Hii hapa. Kwa hizi kwa zote hizi sasa tunaangalia tuone kwamba ni ipi ambayo sample tunatumia kama sample. Lakini kuna nyingine sasa ambayo ni ya nne, no, hizi ni nne, ya tano sasa ambayo inawezekana kwamba ndio ya mwisho final, ndio tumempa sasa designer, amekwenda leo hii mchana huu tumemkabidhi, amekwenda kudesign, na Ijumaa insha Allah atatuletea hiyo sample na tutakaa chini sasa tufanye maamuzi kwamba tunakwenda na ipi.
Final. Ndio muonekano.
Yeah. Huu ndio muonekano.
Kwa kifupi sana, si tuweke hivi ili ionekane vizuri. Kwa ukumbi wetu utakuwa kitu bado tu katika kuandaa, hatujafikia mwisho. Kwa hii ni sample nyingine ambayo tumeletewa tuone kwamba kwamba kama tutakubaliana nayo. Kwa hiyo hapa ni
Carpet.
hiyo ni red carpet, mlango wa kwanza huo. Ukitoka hapo unaingia mpaka ndani pale, kutakuwa kuna ile 360 camera tumeona pale. Sasa hii inabidi tuende kwa kurukaruka, tusije tukaiba akajitokeza mjanja mjanja huko afa akachukua copyright ya mtu. Kwa hiyo okay, kuna mahala hapo ukifika pale kuna interview kidogo atafanya, afa atakwenda atafanya pale. Okay. Hapa kuna nani kidogo, wale ambao wanapenda wine kuna sehemu yao, maeneo yao hayo.
Hapo ndani sasa.
Hapo sasa ni ndani, ukiingia hapo watakapokuwa wamekaa. Haya twende turuke kidogo. Hiyo sasa ndio ile jukwaa la pale mbele ambapo utakuwa washindi wanaitwa na kwenda kuchukua tuzo.
And also, shukrani za dhati ziende kwa Vodacom. I say habari njema kwa mtumiaji wa Vodacom M-Pesa ni kwamba sasa serikali imeshusha tozo za miamala yote kwa asilimia 30 na M-Pesa wamepunguza asilimia 10 kwenye oda ya kutuma pesa kwenda mitandao mbalimbali. Mapunguzo haya sasa yanakupa unafuu zaidi kwenye huduma mbalimbali za kidigitali kutoka M-Pesa kama vile kutuma na kupokea pesa ndani na nje ya nchi, malipo ya kidigitali kwa wafanyabiashara au mtandaoni bila tozo, huduma za kifedha kama Songesha, Empower, M-Koba na Voda Bima, kuhamisha pesa kutoka benki kuja M-Pesa na nyingine kibao. Vodacom M-Pesa wanakuambia pesa ni M-Pesa, miamala iendelee, kwani sasa gharama tozo zimepunguzwa. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama reli ili kuendelea kufurahia huduma bora za M-Pesa. Pamoja tunaweza. Lakini habari njema kwako mrembo ambaye unapenda kuwa na nywele nzuri zenye afya. Habari ya mjini sasa ni mafuta ya Radiant kwa muonekano mzuri, ngozi nyororo na ya kuvutia, nywele laini na nzito. Tumia mafuta ya Radiant inayopatikana madukani kote na saluni zote mjini.
Refresh.